Lishe, utekelezaji wa shughuli zetu za lishe kwenye shule na maeneo yetu ambayo tumepangiwa kulingana na mpango wetu kazi wa lishe, ili uendane kwa mwaka husika, utusaidie kuondoa swala la udumavu kwenye nchi yetu ambao asilimia ni kubwa. Lakini tuendelee pia kutoa elimu kwa wananchi wetu avenue tofauti tofauti ili waweze kuzingatia swala la lishe. Swala la lishe linaanzia mbali. Ukiplani kuwa na mtoto linaanzia kwenye afya ya baba na mtoto, sio mama tu peke yake. Baba na mtoto wote wana nani na mama wana afya njema, lakini na mtoto kadri anavyokuwa tumboni mpaka anazaliwa na kupitia ile miaka. Lakini la mwisho ambalo nalisisitiza ni la fedha ambazo zimekusudiwa kushughulika na masuala ya lishe zitumike kwa wakati.
Leo tarehe 15 tulikuwa na kikao cha kamati ya lishe ya halmashauri. Kimsingi kikao kilikuwa kizuri, lakini kuna maazimio ambayo tumefikia kama kamati, na moja ya maazimio ni baada ya kugundua kwamba kuna watoto wachanga 3.3% wanazaliwa na uzito pungufu, lakini tumeona baadhi ya sababu nyingi ambazo zinapelekea uzito pungufu. Mojawapo kwa manispaa yetu, na ukiangalia aina ya wateja tunaopokea ni mojawapo ambao wengine wanazaa watoto na wenye uzito pungufu, nikimaanisha chini ya kilo 2.5. Sasa chanzo kikubwa au visababishi vikubwa vya uzito pungufu kwa hao watoto wachanga inatokea sana, tumeona kwa mama au mimba za utotoni, miaka chini ya 21, mama amepata ujauzito then bado imepelekea sana kuzaa mtoto mwenye kilo pungufu au uzito pungufu. Lakini eneo lingine ni magonjwa, hususan kifafa cha mimba au presha ambayo inasababishwa na uwepo wa mimba, na yenyewe imeonyesha kwamba kuna watoto wengi ambao wanazaliwa na mama waliopata hiyo shida, wamekuwa na watoto ambao wana uzito pungufu, lakini bado upungufu wa damu na wenyewe unasababisha hiyo hali ya mama kujifungua mtoto mwenye kilo pungufu. Tulifanya tafiti kidogo hususan kwenye kituo kimoja cha Mji Mwema, katika watoto 33, nikimaanisha kutoka kwa kina mama 33 waliojifungua watoto wenye kilo pungufu au uzito pungufu, wamama 18 walikuwa na umri wa miaka chini ya 10, chini ya 20. Sasa hiyo bado inaonyesha au nikiashiria kwamba umri mdogo au ujauzito kipindi cha na ukiwa na umri mdogo, basi unaweza ukapelekea mama huyu kujifungua mtoto mwenye uzito pungufu. Lakini eneo lingine tumeona kwenye ile taarifa kwamba bado tuna wamama ambao wanakuwa na kiwango cha damu cha chini, yani nikimaanisha anemia au upungufu wa damu chini ya gramu 8.5 kwa desilita. Sasa hii imeonekana ni changamoto. Tumeona kwenye taarifa yetu tuna 3.3% sana wa mama 74. Sasa wito wangu ni nini kwenye ile eneo? Kabla ya kufikiria kupata ujauzito kuna maandalizi. Sasa maandalizi ni ya msingi sana ambayo kama jamii lazima tuyabebe kichanya zaidi ili tuondokane na hili tatizo la mama kuwa na damu chini ya 8 au kuwa na upungufu wa damu akiwa na ujauzito. Sasa eneo mojawapo ni maandalizi kabla ya kujifungua. Angalau huyu mama pamoja na baba wapime afya angalau miezi 3 kabla ya kufikiria kupata ujauzito kwa huyu mama. Lengo ni nini? Ataangalia damu, kiwango chake cha damu kikoje. Kama kipo chini, basi tuanze kumpa na virutubishi hususan folic acid pamoja na madini ya chuma. Hivi ni virutubishi ambavyo vinachangia kiasi kikubwa katika uzalishaji wa damu. Kwa atazitumia hizi mpaka itakapofika angalau miezi 3, basi angalau ile hali yake ya damu kuwa pungufu au kiwango cha damu kitapanda. Sasa kikishapanda, na kwenye vipimo nimezungumzia habari ya damu, kupima damu, lakini sio hiyo tu, lakini tupime na magonjwa mengine ili kama anayo aweze kupata matibabu. Lengo vile vile ni kwamba yaweza kuwa atakapopata ujauzito Alafu akagundulika ana magonjwa kama amiba, kama minyoo ya minyoo, kuna typhoid hizi. Sasa aweze kutibiwa kabla hajabeba ujauzito.